Mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na Ropai, kama nilivyokuambia, tulikuwa hapa wiki 2 zilizopita, mkurugenzi akatuambia kwamba muda sio mrefu mabweni yataanza kutumika, na mimi nikaona nifunge safari kuja kuangalia, je, ahadi ya mkuu imetimia? Lakini kweli nimejionea kwamba ahadi ya mkuu imetimia, mabweni sasa yamekamilika. Labda nijue tu kwamba sasa yameanza, atatuambia zaidi, lakini kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikwambie tu, ili upate taarifa na habari kama hizi kwa uharaka zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment Kishada Online TV. Karibu sana mkuu.
Asante, karibu.
Habari za leo tena?
Nzuri tu, habari za huko nyumbani?
Huko nyumbani sisi ni salama, kazi zinaendelea kama mama anavyosema, kazi iendelee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kumekuwa na moto umewaka sana mkoani kwamba shule ambayo inafanya vizuri zaidi ni Sayari, na mimi kweli hilo jambo nimejionea na nimefanya tathmini moja mbili tatu, imenithibitishia mkoani pamewaka moto mheshimiwa, kwamba shule inayofanya vizuri zaidi ni Sayari English Medium, na mimi nikaona nisiwe mchoyo wa fadhila, nije nifuatilie mara kwa mara. Sasa nimeona mabweni yamekamilika, unatuambiaje sasa hapo wateja wako?
Ni kweli.
Twende kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Jeremia Mbosoli, mkurugenzi wa shule. Kwanza nafurahi kwa kuja tena kuona yale tuliyoyazungumza na kuyaidia kwamba tupo kuyatekeleza, ili angalau mfikishe taarifa zilizo sahihi kwa kujionea nyinyi wenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Kama jinsi nilivyoahidi, na ni kweli tumefikia hatua ambayo ni nzuri.
Ndio.
Kwa kifupi, mabweni yamekamilika kwa maana ya kuanza
Kutumika. Kwa hiyo kuanzia sasa unaanza kupokea wanafunzi wa bweni.
Kwa sasa hatujaanza kupokea. Baada ya kukamilika mabweni kama jinsi ulivyoweza kuyaona, tulianza kufuata hatua za kuita wakaguzi wa afya, walifika wakakagua, injinia alifika akakagua, wadhibiti ubora wamefika wakakagua, na tayari wameshaandaa ripoti, na ripoti tayari tumeshaituma wizarani.
Wakaguzi.
Kwa maana punde tu wizara itakapotoa kibali cha kwamba tayari shule yetu imesajiliwa kutwa na bweni, hapo ndio tunatangaza nafasi za kuanza kujiunga na bweni.
Ni wiki 2 tu zimepita nilikuja kuongea na wewe ukaniambia mabweni hayajakamilika. Sasa ni umekamilisha mabweni. Unataka kuniambia hata hili swala la majibu ya serikali inaweza ikachukua muda mfupi zaidi kutoka sasa hizi?
Sasa hivi serikali iko vizuri mno. Kwa sababu serikali sasa hivi iko moto sana, kwa maana inahitaji kila jambo linaenda haraka. Punde tu atakapoipitia ile ripoti, naamini taarifa zitakuja au majibu yatakuja muda sio mrefu.
Okay.
Nalo itachukua sio muda mrefu tu, naamini mwezi huu hauwezi kupita.
Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa mambo yatakuwa yameiva zaidi ya vile ambavyo tunaona.
Yatakuwa yameiva, na matumaini yetu kwamba shule zinapofunguliwa tuna imani kabisa tunaweza tukawa tumepata usajili.
Na kuna swali moja ambalo ningependa niulize kwamba kwa kuwa tayari mabweni yamekamilika na magodoro nadhani kila kitu kipo, vitanda tuliviona pale. Sasa je, na bei za bweni pia zimekamilika au utazitoa baada ya kwamba majibu ya serikali yatapokuwa yamekuja?
Bei za bweni zimeshakamilika. Tumeshakaa na kamati ya shule tukapangilia, punde tu kibali kitakapotoka au leseni itakapotolewa na wizara, na bei zimeshatoka, kwa maana ya kwamba wale watakaowiwa kujiunga na shule yetu kwa bweni, gharama zake zitakuwa ndogo tu.
Nafuu.
Yaani kwa kutwa tulikuwa na 1,060,000. Sasa sisi tumeongeza kidogo sana. Tumeongeza kidogo sana kama 280,000 kwenye bweni tu, maana inaenda kwenye 340,000.
280,000 tu kwa bweni.
Unaona jinsi tulivyoamua kuwapendelea watu wa Katavi ili angalau asipatikane mtu wa kusema gharama ni kubwa sana.
Sasa ni kubwa. Sasa faida itapatikana kweli mkuu? Umeongeza hela ndogo sana hapo.
Faida cha kwanza tulichoangalia ni kujitangaza.
Umeangalia nini hapo?
Kwamba ili watoto wao wenyewe watakapofika na kujionea jinsi mabweni yalivyo na wazazi wakaona mazingira yalivyo, ili hata pale tutakapofika hatua ya kuzungumza na wazazi kuona kwamba jinsi gani wanavyoweza kuongeza, nao watalizia na hawatakuwa na kigugumizi.
Tayari.
Unajua unaweza ukaanza na gharama kubwa, lakini mtu hajaona.
Hajaona kazi ambayo unaifanya.
Hajaona, anaweza akaona kwamba gharama ni kubwa, lakini atakapofika akaona jinsi yeye atakavyoona, anaweza akasema hapa kweli tuongeze.
Na maana nimeona na viunga umevipaka rangi, bendera, bembea zimekaa vizuri, na kwamba unataka kuniambia bado maboresho yanaendelea kwenye hii shule.
Bado maboresho yanaendelea. Yaani hapa tuko katikati ya safari, bado hajafika kwenye sura tunavyokusudia.
Okay. Kwa hiyo hivi tunavyoona uzuri na muonekano wa shule hii bado unaendelea kutengeneza mazingira haya.
Bado kabisa mazingira haya kama jinsi unavyoyaona, tupo katikati ya safari. Bado kuna vitu vingi ambavyo tunatarajia kuvifanya kama jinsi tulivyokusudia. Ndio maana kama ulivyoona jinsi mabweni yetu tulivyoyajenga, unaweza ukafikiria kwamba yako katika taswira tofauti kidogo. Najua zamani wamekuwa kila kitu wakikiunganisha ndani.
Ndio.
Mfano ofisi ya matroni inakuwa humo humo ndani, alafu chumba cha matroni kinakuwa humo humo ndani.
Yeah.
Sasa hivi kutokana na utandawazi, hata mzazi anapokuja lazima ofisi iwe nje kama jinsi ulivyoiona hapo, kwamba atafikia pale nje, kama kuna mtoto ambaye atahitajika kuzungumza naye ataitwa, lakini sio kuingia mle kwenye bweni ndani alafu akafanyia mazungumzo humo.
Yeah. Yeah. Sawa kabisa. Mle ndani. Manake umejenga kisasa zaidi.
Kisasa zaidi.
Na manake uliniambia hapa umechukua watu maalum. Maana kwamba una watu maalum, na sasa wale watu maalum kwenye bweni umeandalia mazingira yapi kwa maana ya kujisaidia na nini? Maana mazingira kiujumla ya watu maalum yamekaaje mle ndani?
Yako vizuri, miundombinu yao ipo. Maana na sisi kama nilivyokuambia tunawajali sana hao watu ili waweze kutimiza nini ndoto zao. Kwa hiyo miundombinu yao ipo kama jinsi ulivyoona.
Na kumekuwa na ubakaji wa watoto hususan wanapotoka nje kwenda kujisaidia, na nimeona wewe umejenga mabweni pale. Sasa ili kupambana na hiyo hali, umeweka ulinzi wa kutosha au unafanyaje watoto wanapotoka kujisaidia kipindi cha usiku?
Kwanza hawatakiwi kutoka nje ya bweni, vyoo vyao vimo ndani humo, iwe kuoga wataoga humo.
Ndani kwa ndani. Okay.
Kwa hiyo swala la kutoka nje kwanza hilo halipo.
Alipo. Wakishaingia ndani, akifunga milango.
Wakishaingia, yani wameshaingia, kila kitu watapata humo, lakini bado walinzi wapo nje, lakini bado tuna ujenzi wa fence ambayo inayozunguka mabweni yote.
Okay. Eneo. Okay.
Kwa hiyo swala tu kwanza la kutoka nje halipo.
Alipo. Kwa hiyo maana yake katika hilo swala umeliweka vizuri sana.
Yani ni humo humo ndani, huduma zote watazipatia humo humo.
Humo humo ndani.
Yeah.
Na nimeona kwamba una ofisi nyingi ambazo mimi nimeziona. Labda wewe unaweza kuniambia umejenga ofisi ngapi na ofisi hizo zina shughuli gani katika shule hii na mabweni?
Unajua kama nilivyosema kwamba ukitazama hili jengo unaweza usielewe kwamba hili jengo linakusudia gani. Yani limeweka kwa ajili ya nini wakati hili bweni. Ni kwamba kama nilivyosema ofisi zetu tumeziweka nje kidogo. Mfano kama kuna chumba hiki cha ushauri na saa, sawa. Sasa unapohitaji kufanya ushauri na saa, lazima yule mtu ili aweze kufunguka matatizo yake alionaye awe pembeni kidogo. Ndio maana hiyo ofisi unaiona iko hapo. Lakini pia tuna kile chumba cha huduma ya kwanza. Sio vizuri mtoto mnapomhudumia na wale wenzake wamemzunguka. Si unajua wale ni watoto wadogo, kama mnahudumia ndani ya bweni utakuta watoto wote wamezunguka.
Yeah, ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima ataingizwa kwenye chumba maalum cha huduma ya nini? Ya kwanza. Lakini bado kama nilivyosema lazima kuwe na ofisi ya nani? Ya matron ambaye atakuwa na taarifa zote za watoto, na hizo taarifa za watoto mzazi akija ataingia mle ofisini. Lakini pia anaweza akawa anahitaji mazungumzo na mzazi ambaye amekuja kumuona mtoto, kwa sababu anapokuja kumuona mtoto si lazima aje wakati wa shughuli za shuleni, anaweza akaja jioni. Kwa hiyo ataingia naye ofisini. Ndio maana ya Kuweka ile ofisi, lakini bado kuna ile ofisi sasa tuliyoweka ile chumba kinachoitwa patron room au matron room, ni kile chumba maalum sasa cha yeye matron. Yule ni mtu mzima, kwamba lazima vitu vyake ataweka mle, kama anajiandaa kulala atalala bwenini kama jinsi atakavyolala na watoto.
Okay.
Lakini sasa hawezi kwenda kubadilisha nguo mbele ya watoto, hawezi kuweka begi lake kwenye mbele ya watoto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vitu vyake secret ataweka pale. Kwa hiyo anapofika muda wa kulala atafunga chumba chake, ataingia mle. Na ndio maana hata hiki chumba kingine hiki cha mwisho kama jinsi unavyokiona ni chumba kile cha kunyoshea nini nguo. Najua siku hizi watoto ni watukutu sana.
Sana.
Ukiweka maswichi socket mle anaweza akachokona.
Yeah.
Kwa hiyo miundombinu tumeibadili hivyo kwamba sehemu ya soketi ijitegemee tofauti kabisa na kule mitaa tu ambazo hazitahusisha na kitu kingine.
Yeah. Okay. Kwa hiyo unamaanisha unapambana na changamoto za moto ambazo zinajitokeza mabwenini.
Tunapambana nazo, ndio maana tahadhari ya kwanza tumetenganisha hivyo, lakini bado kuna vihisi moto vipo, bado kuna vizima moto zile fire extinguisher. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza ni kutoweka ile.
Manake hii shule hapo awali haikuwa na bweni. Sasa ni utaratibu gani ambao umeuandaa kwa ajili ya nani ya kuwa na mabweni hapa? Utaratibu gani umeandaa?
Kwanza utaratibu tuliouandaa sisi, jambo la kwanza baada tu ya kupata leseni au kibali cha kuanzisha bweni, huduma ya bweni, jambo la kwanza tutakuwa na kikao cha wazazi wote,
Wazazi wote wenye wanafunzi shuleni hapa.
kuwatangazia rasmi sasa taratibu ambazo tutakuwa tumepewa kwenye leseni yetu ya kuendesha hiyo huduma. Baada ya kuwatangazia, tutawapa sasa nafasi ambazo sisi tumepewa kwamba maana baada ya wizara kujiridhisha watatoa leseni.
Na utatumia njia gani kuwatangazia? Maanake na imani hapo unachukua wanafunzi wa kutoka sehemu mbalimbali.
Njia ya kwanza ambayo huwa tunaitumia, kwanza kila mwalimu wa darasa huwa na namba mawasiliano ya watoto, ya wazazi ya watoto walionao.
Mawasiliano ya wazazi ya.
Kwa hiyo huwa tunawatumia walimu wa madarasa walivyogawana, kila mmoja anawapigia wazazi kuwaalika kwenye hicho kikao ndani ya siku 7. Kikawaida sisi huwa tunatoa muda mrefu ili mzazi anapangilia.
Mtu ajiandaa, anajiandaa ya.
Watakapofika sasa tutawatangazia hilo, na baada ya kuwatangazia wao sasa tutawaomba kuanza kujaza fomu wale wanaobadilika kutoka kutwa kwenda bweni.
Kwenda bweni wenye uhitaji.
Kuna fomu maalum ambazo tumeziandaa ambazo zinaonyesha, nafikiri nitawaonyesha, zinaonyesha majina ya mzazi na maamuzi ya kulizia
Na ni watu gani ambao wanaruhusiwa kufika mazingira husika, au kila mtu anaruhusiwa kuja kumwona mtoto?
mazingira husika. Hapana, sisi utaratibu wetu kwamba mzazi ndiye atatuandalia watu wanne tu ambao wataruhusiwa kuja hapa, lakini pia lazima kila mtoto atabandikiwa picha yake, na ndio maana tukawa na ofisi ya nani, ya patron au matron, kwamba zile faili zitakuwa mle
Na wanne kwa ajili yako. Ah, okay. Ah.
na bima na nini, ndio maana ya kuwa na ofisi hiyo.
Bima unamaanisha nini kusema bima? Kwamba utawakatia bima au wale wenye bima?
Kuna wale ambao watakuwa na bima lakini wale ambao watakuwa na bima lazima tutawakatia bima, kwa sababu serikali imesharahisisha sana, ni kama 50,400 tu.
Na bima zao wenyewe. Mm.
Kwa hiyo punde tumeweka na kwenye fomu zetu kwamba kama hana bima tutamtaka alipie shilingi 50,400 ili tumkatie bima.
Ili mumuingize kwenye bima. Mm.
Kwa hiyo kila mtoto atakuwa na bima.
Na matarajio yako ni yapi kwamba haukuwa na bweni, sasa umeanzisha mabweni. Mpaka umeanzisha kitu maana kuna kitu uliona labda kinapungua. Matarajio yako ni yapi kuwa na bweni sasa? Labda ni nini ambacho kitaenda kutokea katika mkoa wako na shule yako kwa ujumla?
Matarajio ni makubwa sana.
Mm.
Unajua awali hatukuwa na bweni, kuna watu tuliokuwa tunawakosa katika shule hii mikoani, vijijini, lakini bado kuna wengine walikuwa wanatamani sana kufika au kujiunga na shule yetu.
Mm. Na ndio. Hususani wa kutoka mikoa jirani. Mm. Mm.
Lakini pia bado kuna wazazi ambao hawana wasaidizi nyumbani wa kuweza kuwasimamia watoto.
Mm.
Hususa hawa watoto wanaofika labda la sita, la saba, wale watoto tunasema wamechangamka kidogo, bila ya kuwa uangalizi wa karibu kuwasimamia, unaweza ukajikuta wanashinda wanaangalia TV.
Yeah.
Kwa hiyo huwa wanatamani sana, pengine wakiwa shuleni watakuwa chini ya uangalizi wa walimu, wanaweza wakafanya vizuri. Sasa kutokana kwamba tukuwa na bweni, wale wazazi walikuwa wanapata shida. Sasa tunaamini sasa hata hao watoto wa namna hiyo kuwa na bweni, taaluma yetu itapanda zaidi, kwa sababu watakuwa chini ya walimu, tutawasimamia na tuna imani hata taaluma au wastani tulionao utakuwa juu zaidi.
Tapanda manake kimkoa mlikuwa mnashika nafasi ya kwanza ambapo kitaifa nafasi ya 36.
Ya kwanza.
Maanake sasa kumbe tuna malengo sasa zaidi ya kuinuka zaidi, ingawa serikali kwa sasa haitangazi matokeo katika mfumo huo, lakini katika ukuaji wa elimu maanake tuna hakika kukua elimu zaidi.
Tuna uhakika wa kukua elimu zaidi, licha ya kwamba haitangazi katika nafasi za kiwilaya, mkoa na kitaifa, lakini lengo letu tu ni kwamba kila watoto wawe katika wastani mzuri.
Tofauti kubwa ya shule yako na shule zingine, manake umekuwa ni mfano sana kwenye mkoa wetu mpaka una
Utofauti kwanza, njia inayotumika kwanza tu ni mipangilio, mipango, mikakati, lakini na ushirikishaji. Unajua, unapokuwa na taasisi haimaanishi taasisi kwamba ni wewe.
Peke yako.
Hapana, lazima uwashirikishe wenzako ulionao, watendaji waliopo pale, lakini pia na kusikiliza maoni. Kuna maoni ya wazazi na wadau mbalimbali, ule ushauri wanaoutoa, lakini pale na maagizo ya serikali. Unajua, wanaweza akafika viongozi wa serikali wakasema hiki na hiki kibadilishe, lakini sasa usipokibadilisha maana yake kwamba bado utaonekana ni mtu ambaye huhitaji maendeleo.
Na nyinyi wenye shule hizi hususan private, mmekuwa mna coordinate, mnakutana labda shule fulani shule fulani, mkifanya mazungumzo, tuweke hivi tuweke hivi, hiyo jambo lipo kweli?
Kwa sasa hilo jambo lipo, tunakutana japo kuwa sio kwa 100%, ni asilimia kama 70 na kidogo, tuko sawa. Ni kwa sababu tu unajua huu mkoa wetu hizi shule ni kama zimeanza miaka ya karibuni 2012. Kwa hiyo sasa watu wengi ni kama wanahisi tu kwamba ukianzisha shule ni wewe kama wewe, hauhitaji mchango wa wenzako.
Basi unaenda wewe kama wewe na yule mwenye shule mwingine anakuwa tayari kama mgomvi wako. Na swala zima la mabweni, turudi kwenye mada yetu husika. Wazazi sasa wanapotaka kuja kuwaona watoto wao, umeweka utaratibu gani katika eneo hilo?
Kwanza utaratibu tuliouweka ni wa aina mbili. Kwanza tumeweka utaratibu wa kwanza, kutakuwa na siku maalum, yani mwisho wa mwezi, ambao wazazi wote wanaruhusiwa kuja kuwasalimia watoto wao, kwa maana ya kwamba hiyo siku kama mzazi atakuwa amemletea, kama jinsi unavyoona mazingira yetu yalivyo, mzazi labda mtu anataka amletee zawadi mwanao, kwamba watasambaa katika aina hiyo, mzazi huyu atakaa na mtoto wake, yani tunaita kama ni visit day, yani ni siku maalum sasa kwa wazazi.
Okay. Kuja kuwaona watoto wao. Kwa wazazi.
Lakini kuna siku ambayo tuseme mzazi kwa yeye mwenyewe aidha ana changamoto au amewiwa, kuna jambo fulani anataka alifikishe shuleni, ndiyo hiyo ofisi tuliyoiweka ya nani, ya matron na patron, kwamba atafikia humo, atajieleza.
Metro. Okay.
Kama kuna swala linamhusu mtoto ataitwa, ataenda mle ofisini. Ndiyo mikakati au mipango tuliyoiweka. Lakini kuhusu kumuona tu mtoto ni siku maalum.
Okay.
Na siku hiyo maalum watafika, watasaini kwenye kitabu wale walioruhusiwa. Lakini pia kumchukua mtoto, hiyo sasa ni taratibu zingine ambazo lazima zipitie kwa mwalimu mkuu.
Kwenye mkuu na
Na mwalimu mkuu ajiridhishe kama kuna uhalali wa kufanya hivyo.
anapewa kibali sasa maalum.
Anapewa kibali, matroni au patroni hana kibali cha kuruhusu mtoto kuchukuliwa.
Okay. Okay. Kwa hiyo lazima atoke kwa kibali.
Atoke kwa kibali, yani utaratibu ambao uko halali.
Na pale wanapokuja wanafunzi, Wanakuja wanafunzi wa katika hali tofauti tofauti, ili uhakikishe kwamba watoto wako wana afya sawa sawa.
Kuna sehemu inauliza afya ya mtoto.
Okay, kama tatizo mzazi
Mzazi ataandika pale. Afya anapimwa kwanza na mzazi mwenyewe, kwa sababu wale ni watoto wadogo.
Na akishampima wewe anakuletea cheti au unajidhihirisha?
Yani kwenye fomu ataandika. Kama ataandika ana tatizo ambalo ni kubwa, tutamuomba kiambata ambacho alithibitishiwa na daktari.
Okay. Na mimi na imani kwamba umenijibu vizuri kila swali ambalo nimekuuliza, na mimi miongoni mwa maswali ni mazuri, na imani hata wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV ungekuwepo hapa ungeweza kuuliza maswali hayo hayo ambayo mimi nimeuliza, na kama litakuwepo hata moja ambalo sijauliza hapo chini ya video yako usisahau kuweka comments, na unaweza ukaongea chochote kile ambacho unaona utoe ushauri wako kwamba mwalimu afanye nini, naye ataangalia hapo chini atajua nini cha kufanya. Lakini mwalimu, namba za simu ni kama
Kwanza kabla ya namba niseme tu Watanzania wote kwa ujumla tunawakaribisha maoni yao kama wanaotazama na kuona miundombinu yetu, kama kuna mahali panahitaji ushauri katika namba tunazoenda kuzitoa, watupigie, watushauri. Tunahitaji kuboresha zaidi ya hapa kama jinsi nilivyotangulia kusema. Kwa namba za mawasiliano 0756 27 27 14 au 0752 55 44 70 au 0788 01 10 56.
Na mtu akitaka fomu ya kujiunga na shule anaipata wapi?
Fomu tumesambaza maeneo mengi pale mjini. Kuna duka moja linaitwa kwa Daudi, lakini kuna duka moja linaitwa Aje Dunia ya Warembo.
Aje Dunia ya Warembo.
Liko katika mtaa ule wa soko kuu, sehemu zile wanapouza dagaa.
Na Daudi yuko mazingira gani?
Yuko Buzogwe, lakini Loto Stationery pale.
Loto yuko wapi?
Yuko karibu na kituo cha bajaji yetu yanapaki. Ukifika pale unapata fomu kwa urahisi sana.
Unaweza Okay. Na fomu mzazi atachangia shilingi ngapi?
Fomu tumeweka gharama ndogo tu, shilingi 10,000 kwa ajili ya usambazaji na gharama za stationery.
Ndio. Na userious pia, maana yake unakuta mwingine anataka kuchukua chukua tu.
Na fomu zetu tumeweka masharti kwamba hakikisha ile fomu ina muhuri halisi, sio ule wa
muhuri halisi. Maana yake ukoje?
Muhuri halisi ni ule ambao umegongwa sasa, unaonekana uhalisia.
Ambao utakuwa una nembo gani sasa ule muhuri halisi, ili ajue mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji kwamba muhuri halisi utakuwa una simbo gani, labda ni Sayari English Medium.
Ni Sayari umeandikwa, unaandikwa mwalimu mkuu Sayari au umeandikwa mkurugenzi wa Sayari.
Sayari.
Kwa maana ya kwamba nyingine naposema halisia, unajua unaweza ukagongwa fomu ikagongwa
muhuri feki,
lakini bado inaweza ikagongwa muhuri ikanakilishwa.
Matukio kama yalishajitokeza ya ubabaishaji, kama labda mtu fomu imesambazwa kumbe sio.
Haijatokea, lakini wao tunaweka tahadhari kwa sababu anaweza akapatikana mtu ambaye sio mwaminifu akafanya hivyo na akawaibia watu hela, wakawa na matumaini ya kwamba watapata hiyo nafasi, kumbe ni mtu tu ambaye anataka kujitafutia kipato. Ndio maana tunaweka hiyo tahadhari.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV na ROPAI, kama nilivyokuambia muda wote nilikuwa na Mr. Jeremia Mbosori Masunga ambaye ni mkurugenzi wa Sayari English Medium ambaye anafanya mambo makubwa sana. Mimi siongei tu kama kuongea jamani, anafanya mambo makubwa sana mkoani Katavi. Ogopa sana mtu anashika namba 1 kimkoa, kitaifa namba 30. Na hiyo ni mwanzo tu. Sasa mabweni yamekamilika. Wewe mzazi, muda wowote na wakati wote kuanzia sasa, wai, nafasi ni chache ili upate kumleta mwanafunzi wako kwenye shule bora mkoani Katavi. Kwa hiyo wewe ambao unataka kuhamia mkoani hapa, Au una mtoto sehemu yoyote ambayo unaona kidogo elimu inalegalega, mlete Sayari English Medium kwa elimu bora kabisa. Lakini ujue kwamba mimi ni Robert Kaswiza na nyuma ya kamera yuko Adati. Tuseme tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV. Kwa sasa sina cha ziada, mpaka wakati mwingine, kuwa nasi. Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Asante, karibuni sana.
Asante sana.
Na msisite tena siku nyingine kuja.
Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi jina langu ni Robert Kaswiza, lakini nyuma ya kamera yuko Adati aka Drama Boy.
Kishada Online TV.